Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
That's a siku, that's a day. Karibu sana kwa The Right to Know. Jina langu ni Man himself, Waynes DMA. And I'm here kudropisha zile story tatu kali moto ambazo zina headline kila kona na nini. That's why mpango mzima ulikuwa ni Buda House here. Na story ya kwanza kabisa ni kuhusiana na 50 Cent, au sio? Amemfanyia party kubwa sana mtoto wake maarufu kama Cyril Jackson, au sio? Ambaye amemfanyia sherehe ya kuzaliwa ambaye anatimiza miaka 7, au sio? So huyu hapa mshikaji amemfanyia sherehe kubwa sana tena sana, na sherehe hii hapo imeambatana na wasanii kadha wa kadha maarufu ikiwemo mtoto wa msanii wa Chris Breezy, Chris Brown, namzungumzia Royalty, au sio? Huyu hapa alihudhuria naye katika sherehe hii hapo ya Cyril mtoto wa 50 Cent, au sio? Na 50 Cent ameamua kutoa zawadi kubwa sana kwa mtoto wake Cyril Jackson, au sio? Amemtolea zawadi ambayo yenye thamani ya dola za Kimarekani 50,000, lakini kibongobongo ni sawa na milioni 115. Na zawadi hii hapo nilikuwa ni kidani cha almasi cha shingoni ambacho kilikuwa kimeambatana na jina lake Cyril, au sio? Ni kitu kikubwa sana tena sana. Kwa hiyo hapo ambapo unatazama sasa hivi kupitia Live Africa Media, tunaweza tukashare kidogo tu kwenye comment hapo, kwenye uwanja wa comment na kuongea 1 2 3 na nini kuhusiana na katika sherehe yako ya happy birthday ulizawadiwa kitu gani kikubwa sana ambacho kilikuwa kina gharama kubwa sana tena sana. Alafu tucheki mambo yanakaaje kaje, au sio? Naona watu wanashangaa sana, ni kiasi cha pesa ndogo sana za Kimarekani jinsi ambavyo wanachukulia na nini, lakini sisi hapa tunaona ni pesa kubwa sana tena sana, au sio? Lakini story nyingine tena ni kuhusiana na Davido rasmi kabisa kutangaza harusi yake ambayo itafanyika 2020 na yeye na mwanadada wake au bibi wake Chioma. Oh, shime, watu wanashangaa Chioma ndio majina ya Kinigeria hayo hapo, au sio? Lakini Davido ameamua kutangaza rasmi kabisa kuhusiana na ndoa yake ya kwake yeye hapo na Chioma ambayo itafanyika huko Nigeria. Lakini Davido kuna ukurasa wake wa Twitter kabisa ameamua kutangaza rasmi kabisa mpambe wake au best man wake au msimamizi wake anaweza akawa Chris Breezy, Chris Brown. Na hapo Chris Brown amesema huenda labda kwenye sherehe au harusi ya Davido huenda akawa best man au anaweza akawa msimamizi katika sherehe hii hapo. So just imagine mnyama mkali kwenye game, namzungumzia Chris Breezy, Chris Brown ametinga unyama wake kabisa mzee, usuti wake kwenye harusi ya Davido, lakini pembeni hapa yuko Davido, hapo pembeni yake hivi yuko Chioma. Umeona, inakuwa ni unyama kabisa. Let's wait and see na tuone sherehe hiyo jinsi gani ambavyo inaweza ikafana, au sio? Na story ya tatu kabisa ambayo ni story ya mwisho ambayo inatufungia Right to Know leo ni kuhusiana na Justin Bieber. Tunaona sasa hivi ni mshikaji ambaye amepotea sana kwenye game na nini, na mashabiki wengi wanajiuliza huyu mshikaji ni aje, ameacha mziki au mapenzi ameendekeza sana tena sana, ndio maana inapelekea mpaka mtu kutoa zile ngoma za back to back na nini, labda watu wanajiuliza vitu kama hivyo hapo. Lakini Justin Bieber ukweli ni kwamba huyu mshikaji kidogo afya yake imedhoofika au imetetereka kwa namna moja ama nyingine, na juzi kati na nini ameonekana kuwa akiwa na drip anatembea nayo mtaani, au sio? So kibongobongo kukutana na mtu kama huyu hapa anatembea na drip mtaani, tunaweza tukasema huyu hapa jamani chizi au ni wa milembe au nini, lakini pale drip ambayo anatembea nayo ni drip ambayo inakuwa inamsaidia kuimarisha misuli ya mwili, kuimarisha pia nguvu za mwili, lakini pia kutoa ile hangover ambayo alikuwa nayo na nini, umeona. So Justin Bieber ana issue hii hapo ambayo inampelekea mpaka yeye hapo kushindwa kuingia kwenye game, au sio? For more details, more information unaweza kutuhala kupitia page yetu ya Instagram kwa kuandika Live Africa Media. Pia YouTube channel tunapatikana kama Live Africa Media. Share, comment pamoja subscribe ili wa kwanza kabisa kupata zile info zote ambazo zina headline kile kona. Switch Charlotte Square, Kevin Hanley nyuma ya kamera.